Naam, na tukiendelea mbele na taarifa ni kwamba hafla ya ukumbusho wa kwanza baada ya hayati Pius Masinde Muliro kufariki miaka 27 iliyopita inaandaliwa nyumbani kwake Sibanga, eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia.
Na mazungumzo ya kisiasa kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na mustakabali wa jamii ya Wabukusu inatarajiwa kupewa kipaumbele katika mkutano huo.
Naam, Collins Shitiabai yuko eneo la Sibanga na anaungana nasi moja kwa moja kuweza kutueleza kuhusiana na jinsi ambavyo maandalizi yamenoga. Collins Shitiabai.
Asante Rashid na Lulu pale studioni. Kweli kabisa ni hafla ya kumkumbuka hayati Masinde Muliro. Itakumbuka kwamba aliweza kujipatia umaarufu sio tu kuwa mbunge wa kwanza katika eneo hili la Cherangani, pia alikuwa mmoja wa wale ambao walipigania demokrasia ya vyama vingi katika taifa hili, na hii leo atakuwa akikumbukwa. Itakumbukwa kwamba umoja wa viongozi kutoka magharibi mwa Kenya ni mojawapo ya matamshi ama mazungumzo ambayo yatapatiwa kipaumbele wakati watakapokuwa wakimkumbuka hayati Masinde Muliro. Hapa ninayo baadhi ya wale ambao walifanya kazi naye. Ndaweza kuzungumza naye aliyekuwa pia waziri Noah Ekesa. Tutamkumbukaje hayati Masinde Muliro?
Muliro tutamkumbuka kama kiongozi ambaye alipigania uhuru ya Kenya kwanza na baadaye akaunganisha wenzake kupata uongozi ambao haukukuwa na ukabila ndani yake. Aliongoza viongozi wa Kenya. Muliro anakumbukwa kama yule kiongozi ambaye aliunganisha kabila zote za Kenya. Alikuwa anatambulika Kenya mzima. Kwanza alikuwa Mluhya, lakini anakumbukwa zaidi kama kiongozi ambaye alikuwa mmoja wa wale ambao wangekuwa president kama angekufa wakati huo.
Labda Musikari Kombo, ni kwa nini imechukua muda huu wote ndiposa tuanze kumkumbuka mwaka huu? Ni je, ni mojawapo ya mikakati ya uchaguzi wa mwaka 2022?
Wacha niseme la kwanza kabisa, leo sio siku ya mambo ya siasa ama uchaguzi ambao unakuja mwaka wa 2022. Leo ni siku ya kumkumbuka mzee tu kabisa. Imechukua muda mrefu, lakini kwa Kiingereza na Wakristo wanasema God's time is the best time. Leo imekuwa wakati wake na tumekuja kumkumbuka.
Je, tukitofautisha uongozi wake na uongozi wa sasa kuna tofauti gani?
Mzee Muliro alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anapenda kuunganisha nchi ya Kenya yote. Hata wakati alikufa alikuwa ameenda kwa harakati ya kutaka aunganishe Matiba na Jaramogi ili Ford isigawanyike. So kwa hivyo tumkumbuke kama mtu ambaye alikuwa anafikiria mambo ya Kenya. Wakati mmoja alipoulizwa, are you pro Matiba or pro Odinga? Akasema I am pro Kenya. Yeye alikuwa Mkenya.
Wa mwisho, wanasema labda familia yake pia haijatiliwa maanani. Je, nyinyi kama wakazi hapa mnasemaje?
Sisi kama wakazi wa Trans Nzoia County tunaona kwamba familia yake haijaweza kutiliwa maanani hasa kwa siasa ama kwa uongozi wa kaunti zetu za Western ambazo hasa alipigania. Na tunashukuru sana Masinde Muliro University of Science and Technology kwa kuanzisha hiki kitu cha kuweza kumkumbuka hayati marehemu Masinde Muliro. Na pia tunaomba kwamba viongozi wetu waweze kukumbuka hasa vijana, wawe viongozi ambao wako na selflessness, kwa sababu tunaona Masinde Muliro alikuwa mtu ambaye hakuwa mbinafsi, kwa sababu tumeona vijana wengi wanaumia zaidi, hawana ajira, wamama na watu wengi wanaumia. Tunaomba viongozi wetu waweze kufuata nyayo za marehemu hayati Masinde Muliro ambaye hasa alitilia maanani uongozi na aliweza kuona kwamba yeye si hakuwa mbinafsi, aliweza kuona kwamba aweze kusaidia watu wetu hasa viongozi.
Asante. Ni hafla ya kumkumbuka aliyekuwa mbunge wa Cherangani Masinde Muliro, na pia inasemekana kwamba viongozi wote kutoka magharibi mwa Kenya na pia taifa hili wanatazamiwa kuhudhuria, akiwemo Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa. Ni baadhi ya viongozi ambao tayari Fika hapa ili kuweza kumkumbuka Masinde Muliro. Kama alivyosema aliyekuwa waziri Musikari Kombo, anasema hakutakuwa na siasa, japo kulingana na ripoti ambayo tumepata ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba jamii ya Mulembe inatoa mwakilishi katika serikali katika uchaguzi wa mwaka 2022. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Sibanga, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Lulu Hassan na Rashid Abdalla pale studioni.